Unadhani power bank zinasaidia kwa kiasi gani kwenye boxing?
Mi siamini power bank kama inasaidia, bali mazoezi yanasaidia. Kama power bank ingekuwa inasaidia, basi yule mpinzani wa mzee Matumla pale DDC mwaka 1980 angeibuka na ushindi, sababu si raundi tatu na ana power bank ilikuwa inamlinda. Lakini alipokutana na mshipi akaenda down na power bank ikadondoka, na alipodondoka mwenyewe mambo akaishia hapo.
Au na power bank ni kanyaboya tu.
Inawezekana kwa sababu wewe ulienda kwa nani akakupa power bank ambao sababu unaweza ukaenda kwa mtu mwingine akakupiga kanyaboya kweli.
Saikolojia tu.
Na uweze amini Oscar, baada ya pale Matumla kushinda mwaka 1980 ilikuwa ni pambano ubingwa wa wilaya. Akawa bingwa wa wilaya Ilala, akawa bingwa wa wilaya mkoa, akawa bingwa wa taifa Tanzania. 1999 akaenda Italia. Kulikuwa na bondia mmoja anaitwa Paul Examilio ambaye alipigwa TKO raundi hii,
Raundi ya pili.
Raundi ya pili katika pambano la raundi 12.
Mwamuzi akasema wewe huwezi kuendelea.
Imeisha, Na mwisho wa siku mzee Matumla akatetea mkanda wa ubingwa wa dunia WBU, na mwisho wa siku akarudi. Na nani alimpokea? Terminal 1 pale kipindi kile, airport ile ya zamani. Mheshimiwa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete alienda kumpokea pale.
Kwenye mpira, endelea.
Na alikuwa ndio miongoni mwa mashabiki wake wakubwa. Vuta picha nafasi aliyokuwa nayo mzee Kikwete miaka ile, waziri wa mambo ya ndani kama unakumbuka, lakini alikuwa anapata nafasi, anaenda anamsupport, anamtazama kwenye mapambano yake DDC, Diamond Jubilee.
So waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa.
Yeah.
Si ndio?
Kwa wakati ule. Kwa hiyo alikuwa akienda kumsupport mzee Matumla. Sasa hivi ameshakuwa mzee Matumla. Kwa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimsupport, wakimuunga mkono. Gerezani anaenda, DDC alikuwa anaenda, Diamond Jubilee anaenda, lakini hata alivyorudi na ubingwa wa dunia alienda kumsupport. Lakini baada ya kurudi na kuwa bingwa wa dunia kutetea mkanda wake, alipata zawadi ya shilingi milioni 1 na gari aina ya Chesa. Alikuwa nayo mpaka sasa hivi milioni kwa na mzee Matumla.
Jana na leo.